Nao kwa upande wake serikali ulijibu kwa kusema kwamba katika harakati za kuhakikisha ufanisi na mpito laini kwa gredi la tisa ndani ya mtaala wa CBC, Waziri wa Elimu Julius Migos amezuru baadhi ya shule zilizoko katika kaunti ya Kajiado kutathmini maandalizi yaliyotekelezwa wanafunzi wanapofungua shule kwa muhula wa kwanza mwaka wa 2025. Kwa mujibu wa Migos, maandalizi ya kutoka kwa wizara husika yamejumuisha ujenzi wa madarasa ya zaidi ama madarasa ya ziada na utoaji wa vitabu kwa wanafunzi. Migos aliongezea kuwa walimu wengine 20,000 wameajiriwa ili kuongeza nyongeza ya walimu. Wakati huo huo, katibu mkuu katika wizara ya elimu Belio Kipsang alizuru shule mbalimbali katika kaunti ya Nairobi huku akidokeza kuwa wizara iko tayari kutekeleza kikamilifu mpango wa CBC.
As a ministry, we've managed to do a total of about 14,500 classrooms of those 16,000. That is together with the ones that we are partnering with the national government CDF programs. And this means that we are almost over 90% of the construction. So we came round to confirm that these classrooms have been done, and we're going to continue going around to check, even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth.
We are going to have short-term mitigating solutions to be able to give us time to finalize on any school that we are putting up a classroom. And some of the mitigating factors is, as you have said, where we might be consolidating on classrooms, there will be congestion for a short while, which is going to support us. In some situations, even where the congestions may not allow, we can have a multi-shift within the time, where when there is a class that is having outdoor activities, then within that time, another group can be optimizing on the classroom, so that within this short time of the next 30 days, we make